Haleluya. Na anataka ufahamu ya kwamba kazi ya mhubiri ni kukemea ubaya. Kazi ya mhubiri ni kukemea makosa. Kazi ya mhubiri ni kusema kila palipo na kosa, kwa sababu palipo na kosa ndipo palipo na uharibifu, palipo na kosa ndipo palipo na maangamivu, palipo na kosa ndipo palipo na uvunjifu wa amani. Amani inavunjwa na anayefanya uporaji na anayeibia watu. Haleluya. Amani haivunjwi na anayekemea makosa, na anayekemea ubadhirifu, na anayekemea uporaji, anayekemea utungaji mbaya wa misheria ya kishetani. Leo hii akitokea mtu anayekemea vitu vya ovyo ovyo, vya ajabu ajabu, yaani rais unasema jamani, kumeibiwa hiki, kumeibiwa hiki, nyewe wenyewe nendeni mkaangalie. Walikuwa huko huko wakati vinaibiwa, wao wenyewe nendeni mkaangalie. Sijui kuna ndege tulitakiwa kununua, ilitakiwa milioni 37 dollars, zimekuja zilizokuwa zimebaki. Tuliingia mkataba wa kutengeneza ndege, zilitakiwa milioni 37 dollars zilizobaki, tumeletewa zingine, wanasema sasa hivi mnatakiwa mlipe milioni 80 na ngapi, kwa sababu vitu vilipanda bei baada ya corona. Rais kaletewa ripoti hiyo, hawajui waliofanya hivyo, anasema tu watupishe, watupishe. Itakiwa watu moja kwa moja, ripoti imeshakuja, ni fulani na fulani na fulani na fulani waliocheza mchezo huu. Rais hapo hapo, fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, tupishe. Unajua, mkitaka kupiga pigeni kimya kimya, sisi hatutajua lolote, lakini mkituletea hadharani, na sisi tutalipuka, na sisi tutawaka, kwa sababu mazingira ya vitu hivi maumeme haya tunalipa mibei ya ajabu ajabu kwa sababu ya watu kama hao. Hatutumii umeme wa mbinguni tunapohubiri. Haleluya. Hatutumii mafuta ya mbinguni tunapokula chakula. Hatutumii nauli za mbinguni, tunatumia nauli za magari haya haya, za bajaji hizi hizi. Hawa wangeshughulikiwa, bajaji hizi zingetembea kwa shilingi 200 300, na watu wengi wangekimbia kwenda makanisani kwa sababu usafiri unafikika. Kazi ya mhubiri ni kutetea kwenye mazingira ambayo watu wengine hawawezi wakatetea. Watupishe, hata hatuwajui ni akina nani. Si umeshaletewa tayari hapo? Wewe ndo lungu la nchi, wewe ndo unaongea kwa niaba ya nchi. Mimi ninachosema tu, natoa ushauri tu, natoa tu ushauri kwamba hii kazi wengine tunaifahamu kweli ni ngumu. Kazi ya urais ni ngumu, kazi ya urais ni kubwa, kazi ya urais ni riski, kazi ya urais ni riski kwa maisha yako na familia yako. Na kama unayapenda maisha yako, huwezi ukachukua jukumu kubwa kiasi hicho. Kazi ya urais ni kifo, tunajua. Na ukishajua kabisa watakuua ukiwachukulia hatua. Ruhusu mtu mwingine aliye tayari. Mbona tupo? Mbona tupo? Si tupewe hata wiki mbili, miezi miwili, tukaliepo pale tunyoshe mambo, tupo pale. Nilishangazwa sana na moja ya kauli yake. Amesema mimi sipendi sana kuwaondoa wabunge wa mawaziri kwenye ofisi zao, kwa sababu sasa inakuwa aibu kwa familia zao unapomweka mtu na kumuondoa. Nikasema my dear, waziri sio cheo, ni wajibu, sio heshima, sio ulaji.
Ni wajibu huyu mtu akifanya wajibu wake sawasawa akae kwenye nafasi hiyo. Hajafanya wajibu wake sawasawa apishe, kwa sababu wako watu wanaoweza kufanya wajibu sawasawa. Na nchi ya Tanzania inataka mambo yaende, haitaki kuona majitu anaitwa mawaziri, majitu anaitwa bunge. Hapana, tunataka mambo yaende. Hatutaki kuona baraza la mawaziri, tunataka mambo yaende. Waziri mambo hayaendi, amekaa wiki moja, weka pembeni, weka mtu mwingine, mambo yaende. Uwaziri sio urithi wa ukoo. Uwaziri ni wajibu kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu, ili akasukume mambo. Waziri ameingia leo, kaboronga kesho, tupa nje. Sio urithi wa ukoo waziri wao. Heshima ya mtu ni anayoyafanya. Akifanya vibaya anahitaji tuzo ya ubaya huo. Mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa hiyo usimkingie aibu waziri kama anayofanya ni ya hovyo. Mwisho wa ubaya ni aibu, ndo maneno ya Waswahili. Sasa wanasema tu mkajirekebishe, mkajirekebishe, mkajirekebishe kila mnapokutana, mkajirekebishe, mkajirekebishe, mkajirekebishe. Hamna my dear, hamna. Nimpe ushauri Rais Samia, nimkumbushe, nimfahamishe. Afrika tuna elimu. Elimu ya Afrika inafundisha, inasaidia mtu anayepata nafasi popote kupafirisi. Elimu ya Afrika haifundishi kujenga, haifundishi ufanisi. Elimu ya Afrika sio kitu unachoweza kukitumia kuleta maendeleo. Elimu ya Afrika ni kitu ambacho ukiwa nacho kinakusaidia kuharibu maendeleo, kukwamisha maendeleo. Kwa hiyo kuamini kwamba kwa wasomi hao watajirekebisha ni kujipotezea muda na kuendelea kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi wito wangu ni hivi, wakiamua kupiga wapige kimya kimya, wapige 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 wapige, wakakope, waweke rehani na figo zetu wazihesabu bila kujua, wakope wakope, waweke rehani chochote bila kujua. Sisi tutajikutaka tu tunaenda. Mkitangaza tu tumekopa, sisi na nyie mnakopa vya nini? Vya kwenu kwa nini mmeshindwa kuvifanyia kazi vikatosha kwa ajili ya taifa? Au mnaokopa wana miguu mingapi? Wana vichwa vingapi? Wana ardhi gani inayowashinda nyie? Wana rasilimali gani? Mkilipuka tu hapa sasa hivi hatujui. Hapo nyuma dakika chache tulikuwa trilioni 90, wakisema na za wafanyabiashara binafsi humo mzimo za kwa trilioni 60. Sawa, tunashukuru. Hatujui miezi miwili hii wameshafika ngapi. Endeleeni kuzikopa hivyo hivyo kwa siri, tuje tusikiage tu figo zetu wote zinaondoka. Lakini mkiongea kwamba sasa hivi tuko trilioni 120 kulipa, mnalipa, watu wanaendelea kukusanya kulipa, mnalipa na madeni yanaendelea, tutalipuka. Afadhali watu wao wanajua kabisa tulianza kuzitetea figo zetu mapema, kwa sababu tuwajuaje mmeweka rehani vitu gani? Mnakopa kwa siri, hatujapangana, hatujawatuma, tunajuaje mmeweka rehani ya vitu gani? Na figo zinavyotakiwa sasa hivi duniani. Kwa sababu bandari mkasema Wachina watajenga, watakapojenga mkataba aliokataa Magufuli kwamba hakutakuwa na uendelezaji wa bandari nyingine yoyote, itakuwa ya Wachina tu.
Moja kwa moja bandari hatutakuwa nayo, itakuwa ya Wachina. Mbuga za wanyama ya Loliondo hatuyajui. Wakogo huko wa Masai miaka imeenda, miaka imerudi, mbuga haijawahi kuwa na athari zozote. Na hata kuna watu tumeenda kule tukaone watu wanaoishi na pundamilia umo umo, wanaoishi na wanyama umo umo, leo hii hawatakiwi kuwemo humo. Masuala ya hiyo mbuga vinaenda wapi hatuvijui. Hiyo mikopo hatujui. Alafu mimi nitaendelea kuongea tu. Mimi msinitishe. Mimi nitaendelea kuongea tu. Wasiwasi ni akili. Wasiwasi ni ubinadamu. Mbuga hatujui. Makinikia hatujui. Michanga hiyo hatujui. Mikataba iliyopo ni nini? Hatujui. Tuko sisi tunasikia tunaendelea kukopwa. Sasa mbona vitu vingine vyote ni kama vishachukuliwa? Kimebaki nini ambacho ndo rehani tukishindwa kulipa? Wasiwasi ni akili. Leo unakuta Mwakyembe anataja yupo mkurugenzi wa ushoga Tanzania, yupo mkurugenzi wa kanda wa ushoga Tanzania, wapo wahamasishaji, picha zinapigwa, yupo mzungu, yuko hapa na hapa na watu 1 2 3, hakuna hatua zinazochukuliwa. Vijana wanaharibiwa, watoto wanaharibiwa. Kama sio mikataba mingine hiyo itakuwa ndio imo humo humo ndani. Kwenye nchi yetu aliyotupa Mungu, tukawe waoga, kinaendelea chochote tuwe waoga. Wao watakuwa waoga, lakini sisi tulio nyuma tutapiga kelele kwamba ikiwa hamwezi kuchukua hatua za kuliokoa taifa la baba, pisheni pembeni. Watanzania ni wengi. Hii nchi sio ya ukoo wenu, hii nchi sio ya familia yenu, hii nchi sio ya jamii yenu tu. Hii ni nchi ya Watanzania wote. Huwezi wewe kupoteza maisha yako kwa ajili ya wengine. Pisha pembeni. The end of the day, mnatulazimisha watoto waende shuleni, mashuleni ambako kwa kipande kikubwa hakuna usimamizi mzuri, watoto wanazini zini ovyo, wanapandana watoto wa kiume, hakuna usimamizi mzuri. Tunasema shule sio mbaya, ila tungebadilisha shule isiwe hii na usimamizi usiwe huu. Na hao wengine wote hawa wafukuzwe.